Mikono mbele yako, niyaonayo mbele yanatisha. Neno lako litutakase kwa tuwe salama. Dini zaungana kuiomba dola, kudhibiti wote walio nje ya muungano. Sanamu hiyo ianzapo kunena, itawaumiza wote walio kinyume katika muungano, maana mafundisho yao hayapatani nao. Dini zaungana kuiomba dola, kudhibiti wote walio nje ya muungano. Sanamu hiyo ianzapo kunena, itawaumiza wote walio kinyume katika muungano, maana mafundisho yao hayapatani nao.
Tunatamani tuongeze mambo mengine maana tujaona maelekezo zaidi. Haya, barikiwe na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Wangapi tuna furaha jamani? Yaani unajua furaha nilionayo mimi ni kubwa sana. Sasa sijajua kama na wenzangu mna furaha kama nilionayo mimi. Basi hivyo ndivyo tunavyoendelea. Na kwa wakati huu sasa ni wakati ambao tunakwenda kusikiliza kipindi cha usiku huu wa leo, na hivyo niwaalike tupige magoti mbele za Bwana, nami nitaomba, mtumishi wa Mungu atakuwa anapanda. Tuombe. Mungu wa mbinguni, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, masaa haya Mungu wetu tunakuja mbele za uso wako, sisi tukiwa ni wanadamu tusiostahili, tulio na madhaifu yetu kila mmoja, lakini kwa heshima yako, kwa heshima umetukirimia jina la mwanao, umetufanya tuwe thamani ya pekee, umetufanya tuonekane tunaostahili mbele za uso wako. Hii ni kwa neema tu, wala hatukustahili. Masaa haya Mungu wetu, tunapokwenda katika kipindi hiki, tunaomba sote ufungue fahamu zetu, tupokee kila ambacho umekiandaa kwa ajili ya roho zetu. Lakini tazama mtumishi wako anapokuja katika kipindi hiki, anaposimama, Mungu wetu anakuwakilisha wewe na Roho wako, Roho wa Kristo, tazama yuko pamoja katika kutuhudumia. Na hivyo uonekane wewe, asionekane yeye. Ukuu wako uonekane mahali hapa, na hivyo tupokee maelekezo yako kupitia mtumishi wako, yeye kama chombo, sote tukabarikiwe. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi katika kipindi hiki na utatuongoza. Ni kwa mapenzi yako tu, si kwa uwezo wetu wala kwa akili zetu. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi, ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi mtumishi wa Mungu, karibu.
Sote tunapokuwa tunabarikiwa ni jambo ambalo tunapaswa kumshukuru Mungu na inapendeza sana. Tafadhali msomaji, unaweza ukasogea huku.
Haleluya, mkutano
Amina.
Nyakanazi Makambi 2025.
Tumeitwa ili kutengeneza na kurudisha misingi ya zamani.
Siwaoni vizuri. Nyakanazi Makambi 2025.
Tumeitwa ili kutengeneza na kurudisha misingi ya zamani.
Amina, amina. Mungu awabariki.
Amen.
Basi tumshukuru Mungu tena kwa nafasi ya pekee ameweza kuwa pamoja na sisi katika mapumziko. Hatimaye masaa haya na wakati huu tunapohitaji tena kutafakari maneno ya uzima, basi niwaombe tufungue mioyo yetu, mawazo yetu, akili zetu pia tuweze kuziweka sehemu moja. Kwa sababu ya muda wetu tutakuwa na muda mchache tu kwa ajili ya kutafakari. Na jambo ambalo nahitaji tujifunze ni jambo la muhimu, kila Mkristo lazima alitambue. Mwana matengenezo yoyote anayesema anarudi katika misingi na anatamani awarudishe watu katika kweli za Mungu anapaswa kulitambua hili. Mwalimu alifundisha akagusia habari za patakatifu. Sasa nataka mimi nizungumzie kidogo ili tuweze kufahamu kazi ya Kristo kwa sasa. Hilo ni jambo la msingi, maana tumejifunza na kutambua ya kwamba huyu Kristo yuko patakatifu pa patakatifu huko ndani, lakini lazima tujue huko patakatifu pa patakatifu anafanya nini. Na ili tutambue huduma hii ambayo inaendelea, lazima tuangalie huduma iliyokuwa ikifanyika katika patakatifu pa zamani au patakatifu palipokuwa katika ulimwengu. Msomaji,
Nipo.
sasa nisome kitabu cha Kutoka 25. Kutoka 25 utaanzia mstari wa 8. Tuangalie kidogo habari na tutambue ya kwamba Yesu kwa sasa anafanya nini katika huduma hii ambayo tumeweza kutambua ya kwamba mwaka 1844 aliweza kuingia patakatifu pa patakatifu. Kama umefika unaweza ukasoma.
Nao na wanifanyie patakatifu
Sasa Mungu alitoa maelekezo akamwambia Musa ya kwamba nao wanifanyie patakatifu
ili nipate kukaa kati yao.
ili nipate kukaa kati yao. Kwa hiyo Mungu anampatia Musa maagizo afanye patakatifu ili kupitia patakatifu hapo Mungu haweze kukaa kati yao. Lakini alimpatia maelekezo kwamba patakatifu hapo panapaswa patengeneze kwa namna gani. Alimpatia maelekezo hayo, na maelekezo aliyompatia tunaweza tukatazama hapa katika picha hii. Sasa hebu nisomee kitabu cha Waebrania. Katika kitabu cha Waebrania 9 utaanzia mstari wa pili hapo, au anzia mstari wa kwanza kabisa.
Mstari wa pili. Basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada.
Sikiliza, anasema Hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada
Na patakatifu pake pa kidunia.
na patakatifu pake pa kidunia.
Maana hema ilitengenezwa,
Subiri. Paulo anasema ya kwamba Musa alipewa habari atengeneze patakatifu, ambapo patakatifu hapo Mungu aweze kukaa kati yao. Sasa Paulo anakuja anatoa habari ya kuhusu patakatifu ambapo Musa aliambiwa patengeneze. Anasema hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pa kidunia. Endelea tu.
Maana hema ilitengenezwa
Anasema maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza aliyotengeneza Musa.
ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa
Anasema kulikuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya onyesho.
na meza na mikate ya uonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu.
Anasema hapa ndipo palipoitwa patakatifu. Endelea tu.
Na nyuma ya pazia la pili,
Anasema nyuma ya pazia, nyuma ya pazia la pili.
ile hema itwayo patakatifu pa patakatifu,
Anasema huku paliitwa patakatifu pa patakatifu.
yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka.
Ehe. Sawa. Sawa. Ehe. Kulikuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana. Subiri kwanza, tulijaribu kuzungumzia kipindi cha mchana pale, tukaweza kutambua ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri kwenda Kanaani, kuna chakula ambacho walikuwa wanakitumia. Kwa wale ambao wanakumbuka, wakanungunika, wakasema sasa hatuna kitu kingine isipokuwa mana hii. Sasa Mungu aliwapa maagizo ya kwamba waichukue ile waiweke katika sanduku ili iweze kuwa kama ukumbusho. Alafu anasema kulikuwa na nini tena?
Na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka
Na ile fimbo ya Haruni.
na vile vibao vya agano.
Subiri. Fimbo ya Haruni inapatikanaje? Fimbo ya Haruni inapatikana baada ya wana wa Israeli kulikuwa na mabishano na kuona ya kwamba kwa nini tu huu ukoo wa Lawi, yani kwa nini wao tu peke yao ndio waonekane wanachukua mamlaka. Sasa Mungu akatoa maagizo akasema ya kwamba kusanya fimbo zile zilizokauka za wazee. Si tunazitambua zile fimbo? Kusanya fimbo hizo zote alafu uzilete. Ile itakayoamka asubuhi imechipuka, zile fimbo ambayo inaonekana mpaka inateleza zile. Sasa itakayoonekana imeota, hiyo itakayoonekana imeota hiyo, sasa huyo ndio nitakuwa nimechagua. Kwa hiyo fimbo ya Haruni ikaota, kwa hiyo ikawekwa kama ukumbusho. Tutakuja kuona hivyo vyote vilikuwa na maana gani. Endelea sasa.
Anasema na vile vibao vya agano.
Anasemaje? Tunaambiwa kulikuwa na vibao vya agano. Hebu nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 10, anzia mstari wa kwanza. Tuone hivi vibao vya agano ambavyo vinaonekana na vyenyewe pia vilikuwa ndani ya hili sanduku. Umefika?
Naam.
Anasemaje?
Wakati ule Bwana akaniambia,
Anasema wakati ule Bwana akaniambia.
chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza,
Musa alipewa mbao mbili za mawe alipokwenda mlimani, lakini aliposhuka akakuta wana wa Israeli wamejifanyia ndama na Haruni, akapata hasira, zile mbao akazitupa zikapasuka. Mungu akampatia maelekezo akasema kwamba chonga tena mbao kama zile.
kisha uje kwangu huku mlimani,
Kisha uje kwangu huku mlimani
ukajifanyie na sanduku la mti,
ujifanyie na sanduku la mti.
nami nitaandika juu ya hizo mbao maneno hayo
Anasema nitaandika juu ya hizo mbao maneno hayo
yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza
yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza ulizozivunja.
ulizozivunja, nawe uzitie ndani ya hilo sanduku.
Akaambiwa zitie ndani ya nini? Endelea sasa, rudi Waebrania.
Kitabu cha Waebrania tunarudi.
Tumetambua hizo mbao zimetoka wapi. Mungu mwenyewe aliandika amri 10. Najaribu kugusia gusia tu. Sasa rudi kitabu cha Waebrania 9 pale.
Naam, tunaendelea mstari ule wa 4.
Haya, endelea, anasemaje?
Mstari wa 5.
Ehe.
Na
Ehe.
juu yake makerubi ya utukufu
Sawa. Anasema juu ya hilo sanduku kulikuwa na makerubi ya utukufu.
yakikitia kivuli kiti cha rehema.
Hichi kiti kilikuwa chini yake, sawa.
Basi hatuna nafasi sasa
Basi sasa Paulo anasema hana nafasi
ya kueleza habari za vitu hivi kimoja kimoja.
ya kueleza habari hivi vitu kimoja kimoja, lakini kila kitu unachokiona hapa kina maana. Hakipo kwa sababu ya kuwepo tu ili kionekane. Kilikuwa na maana ambayo tutakuja kujifunza tuone ya kwamba kilikuwa kina maana gani kila kitu tutakachokiona hapa. Soma sasa.
Naendelea.
Anasemaje?
Basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa,
Basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa, vyote tunavyoviona hapa.
makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima,
Sasa kulikuwa na makuhani ambao walikuwa wanaingia humu daima
wakiyatimiza mambo ya ibada.
wakitimiza mambo ya ibada. Subiri kwanza. Katika patakatifu hapa kulikuwa na makuhani ambao walikuwa wanaingia daima kwa ajili ya kutimiza mambo ya ibada. Endelea tu.
Lakini katika hema hiyo ya pili
Lakini katika hema hii ya pili
kuhani mkuu huingia peke yake
huku alikuwa anaingia kuhani mkuu peke yake
mara moja kila mwaka, kila mwaka,
mara moja. Lakini hapa tunaambiwa ilikuwa ni nini? Ni daima.
daima
Alafu hapa tunaambiwa ilikuwa ni mara moja kila mwaka.
kwa mwaka, wala si pasipo damu.
Endelea tu. Na anapoingia huku hapaswi kuingia bila kuwa na damu,
Damu atoayo kwa ajili ya nafsi yake
na damu hiyo anatoa kwa ajili ya nafsi yake,
na kwa ajili ya dhambi za kutokujua za hao watu.
alafu pia anatoa kwa ajili ya dhambi za kutokujua za hao wana wa Israeli. Endelea tu.
Roho Mtakatifu akionyesha neno hili.
Subiri kwanza sasa. Kwa hiyo tumeweza kutambua kulikuwa na patakatifu, lakini tumetambua kulikuwa na patakatifu pa patakatifu, na tukaambiwa ya kwamba huduma zilizokuwa zikiendelea humu zilikuwa zinaendelea daima, lakini baada ya mwaka kuna kuhani mkuu alipaswa kuingia humu na kuendeleza huduma kila baada ya mwaka. Na anapoingia humu tunaambiwa alikuwa anapaswa aingie na damu. Pasipo kuingia na damu hawezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo inahitaji tuweze kutambua hizi habari kuhusu habari za makuhani hawa, na tutambue kuhusu habari za kuhani mkuu aliyekuwa akiingia patakatifu pa patakatifu. Lakini jambo la msingi tumetambua ya kwamba Paulo anasema hivi, kulikuwa na patakatifu pa kidunia, lakini anasema ya kwamba kuna patakatifu hapa hapa. Kumbuka Musa anaambiwa hivi, afanye patakatifu ili Mungu apate kukaa kati yao, si ndio? Si tumesoma hivyo vizuri kabisa.
Naam.
Sasa Paulo anakuja kutueleza na tuambia ya kwamba, hebu nisomee kitabu cha Waebrania 8 anzia mstari wa 5.
Inasomeka hivi:
Anasemaje?
Watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema.
Ehe. Sawa. Ehe. Sawa.
Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima.
Ehe. Ehe. Subiri. Kwa hiyo kumbe Musa alipewa maelekezo ya kutengeneza hii patakatifu, akaambiwa kuna mfano ambao anapaswa atengeneze kama ule aliyoonyeshwa wapi?
Mlimani.
Mlimani. Alafu tunaambiwa ya kwamba wale makuhani waliokuwa wakifanya huduma humu, hebu anzia mstari wa 3.
Mstari wa 3. Anasemaje?
Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa vya dhahabu vya dhabihu.
Ehe. Endelea tu.
Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa.
Endelea tu.
Kama angekuwa juu ya nchi, asingekuwa kuhani.
Ehe. Endelea tu.
Maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria,
Sawa.
watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema
Ehe. Ehe. Subiri sasa. Kumbe wale waliokuwa wanatumika humu, hawa makuhani, huyu kuhani mkuu aliyekuwa akitumika humu alikuwa anatumika, nieleze vizuri, kuhani aliyekuwa akitumika katika hema ya ulimwenguni hapa duniani ilipokuwa imetengenezwa ambayo Musa alifanya, tunapewa habari zake, tunaambiwa ya kwamba alikuwa anatumikia kivuli. Tunaelewa tunaposema kivuli, mfano. Yaani alikuwa akitumikia mfano. Sasa kama alikuwa akitumikia mfano, maana yake kulikuwa na nini?
na halisi.
Kuna halisi. Na tulijifunza asubuhi tukaona ya kwamba Yesu Kristo alitoka patakatifu pa kwanza na kwenda patakatifu pa patakatifu. Mwalimu akatuambia mwaka 1844. Sasa je, katika Biblia tunaweza tukathibitisha hayo maswala kwamba Kristo aliingia patakatifu pa patakatifu? Alafu tujifunze kuhani alipokuwa akiingia huku ni nini kilichokuwa kinafanyika, alafu tuone je, katika kipindi chetu hicho kitu kinafanyika kwa namna gani? Lazima tuweze kufahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa soma Waebrania 8 anzia mstari wa kwanza.
Basi katika hayo tunayosema,
Anasema basi katika hayo tunayosema.
neno lililo kuu ndilo hili,
Sikiliza vizuri, nataka sasa hapa ndio uvute usikivu, kwa sababu pointi ambayo inahitaji tujifunze iko hapa. Huku tutakuja kujifunza wakati mwingine tukipata muda ambao unatosha. Sasa sikiliza vizuri. Tumeona kuhani alikuwa anaingia humu, kuhani mkuu mara moja kwa mwaka, kuhani mkuu. Na tunaambiwa ya kwamba Musa aliambiwa atengeneze mfano wa ile aliyooneshwa wapi? Kule mlimani.
mlimani.
Na tulisoma kitabu cha Ufunuo 11:19, tukaweza kutambua ya kwamba wale watu waliokuwa wametoka na Kristo kuja katika patakatifu pa patakatifu waliweza kutambua mbinguni kuna nini? Kuna hekalu. Sasa soma hiyo Waebrania 8 anzia mstari wa kwanza.
Basi katika hayo tunayosema,
Ehe. Sasa anasema basi katika hayo tunayosema,
neno lililo kuu ndilo hili,
neno lililo kuu ndiyo hili,
tunaye kuhani mkuu wa namna hii,
tunaye kuhani mkuu wa namna hii
aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni,
aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni.
mhudumu wa patakatifu
Ni mhudumu wa patakatifu
na wa ile hema ya kweli
wa ile hema ya kweli
ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu.
ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Haya maneno si yanaeleweka vizuri? Kwamba tunaye kuhani mkuu ambayo huyu kuhani mkuu ameingia patakatifu pa patakatifu. Anasema tena ni kwenye ile hema ambayo Mungu mwenyewe ndiye aliyeiweka, wala si mwanadamu. Kwa hiyo huyu kuhani mkuu ameingia patakatifu pa patakatifu pa mbinguni, sio kule alikotengeneza Musa, bali yeye aliingia humu. Sasa lazima tujifunze walikuwa wakiingia humu. Nieleze kwa ufupi kidogo. Wana wa Israeli walipokuwa wakitenda uovu, kuhani mkuu, makuhani wa kawaida walikuwa wakihudumu humu kila siku. Kwa hiyo wale waliokuwa wakitenda dhambi walipaswa kuja na mnyama, na wale waliokuwa masikini walipaswa watafute makinda ya njiwa waje nayo. Na baada ya hapo kuhani mkuu anawaambia wanaweka mikono yao, kama ni mnyama anaweka mikono yake juu ya yule mnyama. Alafu baada ya kuweka mikono yake juu ya yule mnyama, kama tuliona katika kitabu cha Danieli 8 mstari wa 13 na 14. Mwalimu alijaribu kufundisha hapo kama watu tulikuwa tunafuatilia. Patakatifu palikuwa panapaswa kutakaswa, na palipokuwa panapaswa kutakaswa, nini ambacho kilikuwa kinatakiwa kifanyike? Sasa nisomee kitabu cha Mambo ya Walawi. Kuna hatua ambazo zilikuwa zikifanyika kwa ajili ya kupatakasa patakatifu. Mambo ya Walawi 16 utaanzia mstari wa 5.
16 mstari wake wa 5.
Kitabu cha Mambo ya Walawi.
Kisha atatoa mikononi mwa mkutano wa Waisraeli mbuzi waume wawili
Sawa. Sikiliza vizuri kwamba huduma iliyokuwa ikifanyika humu mara moja kwa mwaka, huyu kuhani mkuu Haruni anapewa maelekezo, anaambiwa ya kwamba atachukua mbuzi wawili waume
waume kwa sadaka ya dhambi,
kwa sadaka ya nini?
ya dhambi, ya dhambi, na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa.
Kwa sadaka ya nini? Alafu na kondoo mume.
Na Haruni atamtoa yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake, na kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake.
Endelea tu. Endelea tu. Sawa. Endelea tu.
Kisha atatwaa wale mbuzi wawili na kuwaweka mbele za Bwana
Sikiliza. Paulo alituambia ya kwamba kuhani alipokuwa anapaswa kuingia humu, sharti aingie na nini?
na damu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sharti aingie na damu. Sasa anaambiwa ya kwamba atatua yule ng'ombe, atafanyaje? Hebu rudia kidogo.
Anasema kisha na Haruni atamtoa yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake na kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe
Sawa. Endelea tu. Kwa ajili ya nafsi yake afanye upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Maana alikuwa akiingia humu kama ana dhambi alikuwa anakufa. Alikuwa anakufa. Kwa hiyo walikuwa akiingia huku wamefungwa mnyororo kiasi kwamba hakuna mtu aliyeruhusiwa kuingia huku. Kwa hiyo kama akifa walikuwa wanavuta. Wanavuta. Endelea sasa.
na kwa ajili ya nyumba yake. Kisha atawatwaa wale mbuzi wawili
Sasa wale mbuzi wawili ambao tumepewa habari zake kwamba huyu Haruni au kuhani atawaambia mkutano walete hao mbuzi wawili, atawatoa hao mbuzi wawili,
na kuwaweka mbele za Bwana mlangoni pa hema ya kukutania.
atawaweka mbele za Bwana mlangoni pa hema ya kukutania.
Na Haruni atapiga kura
Haruni atapiga kula. Sikiliza vizuri haya maneno.
juu ya wale mbuzi wawili,
Juu ya wale mbuzi wawili,
kura moja kwa ajili ya mbuzi wa Bwana
kula moja kwa ajili ya mbuzi wa Bwana,
na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli.
kula ya pili kwa ajili ya Azazeli. Endelea tu.
Na Haruni atamleta yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Bwana
Haruni ataleta yule mbuzi aliyeangukiwa na kula kwa ajili ya Bwana.
na kumtoa awe sadaka ya dhambi,
Msikilize vizuri. Huyo mbuzi atakayeangukiwa na kula kwa ajili ya dhambi itabidi atolewe nini?
sadaka.
Atolewe sadaka. Alafu
Bali yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Azazeli
yule mbuzi ambaye ataangukiwa na kula kwa ajili ya Azazeli,
atawekwa hai mbele za Bwana
yeye ataachwa hai
ili kumfanyia upatanisho.
ili kumfanyia nini?
Upatanisho
Na tumejifunza ya kwamba Yesu Kristo, tumeambiwa ya kwamba yeye ndiye kuhani, yeye ndiye kuhani mkuu.
mkuu mkuu.
Na kwa sababu tumepewa habari aliingia patakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tumepewa habari ya kwamba yeye ameingia wapi?
Patakatifu
Patakatifu. Na tunaambiwa anapoingia patakatifu sharti aingie na nini?
na damu.
Sharti aingie na damu. Hebu nisomee kitabu cha Mathayo. Mathayo 27 na ule mstari wa 20.
27 mstari wa 20.
Kitabu cha Mathayo.
Naam, naiona.
Haya, kama anasemaje?
27:20. Nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano
Ehe. Sawa. Sikiliza vizuri. Tumeona kwamba kuhani mkuu alipokuwa anahitaji kuingia patakatifu, lazima apatikane mbuzi wangapi?
wawili
Alafu mbuzi mmoja kwa ajili ya nani?
ya Bwana
Na mbuzi mwingine kwa ajili ya nani?
Azazeli
Alafu huyu kwa ajili ya Bwana anatakiwa afanyeje?
atolewe sadaka,
Alafu huyu mwingine kwa ajili ya Azazeli anapaswa afanyeje?
aachwe hai.
Endelea sasa.
Anasema nao wakuu wa makuhani na wazee
Anasemaje? Wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano
wakawashawishi makutano ili wamtake
ili wamtake nani?
Baraba na kumwangamiza Yesu.
Ehe. Wamtake nani na kumwangamiza nani?
Baraba, Yesu.
Endelea tu.
Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi kati ya hawa wawili?
Ehe. Akasemaje? Sikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Liwali akawauliza wakuu wa makuhani na mkutano uliokuwepo kwamba kati ya hawa wawili mnataka niwafungulie nani?
Wakasema, Baraba afunguliwe.
Wakasemaje? Kwa hiyo Baraba afanyeje? Baraba alikuwa ni mjambazi mkubwa, alikuwa amefungwa, na kila sherehe ya Pasaka walikuwa wanafunguliwa mfungwa mmoja na achwa huru. Sasa Yesu amepelekwa na kuna Baraba. Inafika wakati wa kupiga kula, anasema tuwafungulie nani? Endelea.
Mstari wa 22 inasema, Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Ehe. Inasemaje? Ehe. Hebu rudia kwanza, rudia tu ile fungu vizuri.
Pilato akawaambia,
Rudia la nyuma yake hilo, kuna kitu nataka nikazie.
basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi kati ya hawa wawili?
Ehe. Mnataka niwafungulie yupi kati ya hawa wawili?
Wakasema, Baraba,
Wakasema wafunguliwe nani?
Baraba.
Kwa hiyo Yesu na Baraba, kula ya mbuzi wa Azazeli inamwangukia nani?
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Soma vizuri sasa. Hapo kuna maneno nataka tupate kitu hapo.
Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi kati ya hawa wawili?
Liwali akajibu akawaambiaje? Tulipewa habari katika kitabu cha Mambo ya Walawi 16 kuanzia mstari wa 5 na kuendelea kwamba kuhani alikuwa analetewa mbuzi wangapi?
Wawili.
Alafu mbuzi mmoja kwa ajili ya nani?
Ya Bwana,
Alafu mbuzi mwingine kwa ajili ya nani?
ya Azazeli.
Alafu tukaambiwa huyu mbuzi wa Bwana alikuwa anafanyaje?
Anatolewa sadaka,
Alafu huyu mbuzi wa Azazeli alikuwa anafanyaje?
anaachwa hai.
Sasa soma sasa hilo andiko.
Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi kati ya hawa wawili?
Akasemaje? Hawa mbuzi wawili walioko hapa mnataka niwafungulie yupi?
Wakasema, Baraba, Baraba
Wakasemaje? Wakasemaje? Kwa hiyo Baraba afanyeje?
aachiliwe huru.
Aachiliwe. Alafu endelea.
Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Pilato akawaambia, sasa huyo Yesu aliyebaki aitwaye Kristo nimfanyeje?
Wakasema wote, asulibiwe,
Aje. Wakasema afanyeje?
asulibiwe.
Yesu asurubiwe. Kwa hiyo Yesu akapigiwa kula kama mbuzi wa nani? Kwa ajili ya nini?
Ya kuuawa, ya sadaka.
Ya dhambi ya kuuawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alafu Baraba akapigiwa kula kama mbuzi wa nani?
Wa Azazeli akaachwa.
Alafu akafanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tumepewa habari ya kwamba kuhani anapoingia patakatifu, nataka tuende haraka, tukipata muda tutajifunza vizuri. Nisomee kitabu cha Waebrania 9. Waebrania 9 anzia mstari wa 23. Kwa hiyo tumeona Yesu Kristo anapigiwa kula afe. Na afe kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi. Kama vile hao walivyokuwa wakipachafua patakatifu kwa ajili ya dhambi zao, kuhani mkuu anapaswa aingie kwa ajili ya kupasafisha. Soma andiko.
Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe
Tumeambiwa mambo ya duniani yalikuwa yanasafishwa. Sasa tumeambiwa kuna hekalu mbinguni. Anasema nakala za mambo ya mbinguni na zenyewe pia lazima zifanyeje?
kwa hizo,
Hizo dhambi ambazo tunapiga magoti na kutubu zinapachafua patakatifu. Kwa hiyo ilipaswa kwamba kupatikane na utakaso na kusafishwa. Anasemaje?
lakini mambo ya mbinguni yenyewe
Tunaambiwa mambo ya mbinguni yenyewe
yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo,
yanasafishwa kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Endelea tu.
kwa sababu Kristo
Kwa sababu Kristo
hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono,
hakuingia patakatifu pa Musa alipopewa maelekezo,
ndiyo mfano wa patakatifu halisi,
ila yeye aliingia patakatifu halisi ambapo Musa alitengeneza mfano wake.
bali aliingia mbinguni hasa
Yeye aliingia mbinguni hasa
aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu,
aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Endelea tu.
wala si kwamba ajitoe mara nyingi.
Sio kama kuhani mkuu ambaye yeye, tumeambiwa Yesu ni kuhani mkuu, na tumepewa habari kuhani mkuu alikuwa anaingia kila mwaka mara ngapi?
Mara moja,
Sasa tunaambiwa Yesu yeye sio kwamba ajitoe mara nyingi
kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu,
kama wale kuhani walivyokuwa wakiingia, ila
kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi
kwamba kama ingekuwa hivyo ingelimpasa ateseke mara nyingi.
tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu.
Endelea tu.
Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake.
Sawa. Asante sana. Kwa hiyo kumbe Yesu amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Dhambi zetu tunazozitenda na kupachafua patakatifu, ilibidi damu ipatikane kwa ajili ya kupasafisha patakatifu pa mbinguni. Dhambi zangu mimi na dhambi zako zinachafua patakatifu pa mbinguni, zinapachafua. Kwa hiyo Kristo anakufa msalabani kwa ajili yetu, kwa ajili ya kupasafisha, kwa ajili ya kusafisha. Kwa hiyo hekalu la mbinguni huduma zinaendelea, na mpaka sasa Yesu Kristo anatuombea, anatuombea, anatuombea.
Amen.
Kama vile huduma ilivyokuwa ikiendelea, wale watu wa kawaida waliokuwa huku nje.
Amina.
Hebu soma kitabu cha Mambo ya Walawi 23, soma mstari wa 29. Huduma zilipokuwa zikiendelea, kuhani mkuu akiendeleza huduma, hawa watu waliokuwa nje huku wote walikuwa wanaungama dhambi zao taratibu. Na kuhani mkuu alikuwa akitoka humu katika patakatifu pa patakatifu, hawa wanaokuwa wamebaki huku, kama walikuwa hawaziungami dhambi zao taratibu, alikuwa akitoka wanapata ukoma. Soma andiko.
Na mstari wa 29, kwa kuwa mtu awaye yote asiyejitesa mwenyewe,
Mtu awaye yote, kuhani mkuu alipokuwa huku, asipokuwa anajitesa mwenyewe, siku hiyo hiyo
siku hiyo hiyo atakatiliwa mbali na watu wake.
atakatiliwa mbali na watu wake. Hata sisi tunaishi katika kipindi cha saa ya hukumu. Tunasema katika kitabu cha Ufunuo 14 na ule mstari wa 7. Hebu soma kidogo tunapoelekea mwisho.
Funuo 14 mstari wake wa 7.
Anasemaje?
14 aya ya 7. Ninasoma. Akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu,
mcheni Mungu na kumtukuza,
mcheni Mungu na kumtukuza,
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Watu wa Mungu, tunaishi katika kipindi cha saa ya hukumu. Hebu nisomee kitabu cha Timotheo. Naona mambo yanakuwa ni mengi. Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 23. Nataka niulize swali moja hapa.
Timotheo wa kwanza
5:23.
5:23.
Anasemaje?
Tokea sasa usinywe maji tu.
Hebu unasema wa kwanza.
Naam.
Hebu angalia wa pili, samahani.
Wa pili 5:23. 5:23 hapana.
Ngoja nifike, sije nikakuchanganya. 24.
5:24. Timotheo wa kwanza 5:24.
Sikiliza vizuri hapa.
Naam.
Anasemaje?
Dhambi za watu wengine,
Sikiliza, hii ndiyo kazi ambayo tunapaswa kufanya. Na kama haufanyi kazi hii, Yesu atakapotoka hapa, akitoka hapa, kuna watu watakataliwa mbali. Anasemaje?
dhambi za watu wengine zi dhahiri,
Dhambi za watu wengine ziko dhahiri,
zatangulia kwenda hukumuni,
zinatangulia kwenda hukumuni,
wengine dhambi zao zawafuata.
lakini kuna wengine dhambi zao zitafanyaje?
Zawafuata.
Wangapi wanapenda dhambi ziwafuate? Wangapi wanapenda zitangulie? Basi Mungu awabariki sana. Kwa hiyo hilo ndio liwe hitaji letu kila unapokosea. Kama hawa ndugu walipokuwa wana hicho kibarua, na sisi bado tuna kibarua. Kila unapogundua umetenda dhambi, tambua ya kwamba kuna muombezi. Piga magoti, muombe, ili kupitia kafara ya damu yake dhambi zetu zitangulie. Atakapotoka hapa na kuja kumwekea yule mbuzi wa Azazeli, maana kuhani alikuwa akitoka patakatifu pa patakatifu, anakuja kumwekea mbuzi wa Azazeli mikono, dhambi zote zinakwenda pale. Wanamchukua yule mbuzi na kumpeleka kule mambali kabisa. Waisraeli walikuwa na furahi na kutambua ya kwamba dhambi imeondoka katika kambi. Yesu atakapomaliza huduma yake patakatifu pa patakatifu, atakuja kumpa dhambi zile zote shetani kwa ajili ya kuangamizwa. Kwa hiyo mimi na wewe tunapaswa kuungama dhambi zetu kila siku. Tunapaswa kuungama dhambi zetu kila wakati. Kila tunapotambua tumekosea, piga magoti, omba dhambi zako zitangulie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Omba dhambi zako ziwe hapa, zitangulie hapa. Usisubiri uje utembee, zinakufuata nyuma. Tusikubali kabisa. Unajua kuna wakati mimi nafikiria nasema kwamba tunaweza tukaona hawa watu wa hiki kipindi kama kwamba ilikuwa ni kazi. Lakini kumbe hata wakati wetu ambapo wao wangeona kwamba mbona kama na hawa ni rahisi. Kuna ndugu mmoja ni rafiki yangu, sasa ameshafariki, alikuwa ananiambia ya kwamba unajua wana wa Israeli walikuwa na raha. Kuuliza kwa sababu gani? Hivi ukitenda dhambi ukatafute mnyama, kama huna hela si bora uache kutenda dhambi? Yaani kama mimi ningekuwa hicho kipindi naishi hata dhambi, hata Mungu angeturudishia hicho kipindi leo, watu wangeacha kutenda dhambi kabisa. Unaona wewe ni maskini kabisa, maskini. Utatoa wapi hivyo vitu kila siku? Sasa unamwambia hivi, sasa hivi ni kupiga magoti, kuna gharama. Si unaona sasa hivi si ndio ni kupiga tu magoti, hakuna gharama. Kwa hiyo tutambue ya kwamba sisi hatuna gharama kama hawa ndugu. Sisi ni kupiga magoti. Malizia andiko la mwisho sasa. Somea kitabu cha Waebrania. Waebrania 4 anzia mstari wa 14, tukiwa tunaelekea mwisho sasa kulingana na wakati wetu. Tumeanza wakati umeenda, lakini kile ambacho nilikuwa natamani kukifikisha, Mungu aweze kuwasaidia tukitambue na tujue. Soma andiko sasa.
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu,
Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Anasema basi kwa kuwa tunaye kuhani
aliyeingia katika mbingu,
aliyeingia katika mbingu, Yesu Mungu Mwana, Yesu mwana wa Mungu.
Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Mungu,
Na tufanyeje?
na tuyashike sana maungamo yetu.
Tuyashike sana maungamo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa tunatambua Yesu ameingia, tuyashike sana maungamo yetu, maana atakapotoka, akitoka humu, tutakatiliwa mbali pamoja na yule muovu. Tutakatiliwa mbali pamoja na yule muovu. Hatupaswi kubaki ili tuje tukataliwe mbali pamoja na yule muovu.
Wangapi wanasema dhambi zao wataweka hapa ili Yesu akitoka aweze kuziondoa na kumpa shetani, wao wabaki salama? Basi tusimame kama ndiyo tumaini letu. Tambua ya kwamba hakuna mwingine mwenye uwezo wa kutupatanisha na Mungu isipokuwa Yesu. Leo watu wameondolewa katika ibada ya kweli. Watu wameondolewa katika mpatanishi wa kweli. Wamewekwa katika mpatanishi ambaye ni mwanadamu, wakisema ya kwamba dhambi zako unapofika kwa huyo mwanadamu unapiga magoti, unaanza kumueleza mimi nimefanya hivi, mimi nimefanya hivi. Lakini tambua hatuna mpatanishi isipokuwa Kristo. Somee kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:5. Hatuna mpatanishi mwingine isipokuwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Soma andiko ndugu yangu.
Kwa sababu Mungu ni mmoja,
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Huyu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo nipende kuwatia moyo ndugu zangu ya kwamba tunapokuwa tukitenda dhambi tutambue ya kwamba Yesu Kristo kuhani wetu mkuu ametangulia patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya kutuombea dhambi zetu zote tuweke katika pazia, ili atakapotoka aweze kuzisafisha na sisi tuweze kuonekana tunastahili kusimama mbele za Mungu pasipo lawama. Basi nipende kuwaomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu na Mungu wetu uishie juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umeamua kutufundisha ukweli ambao watu wengi wameupuuza na kuukataa, lakini umeamua kuurudisha kupitia sauti za watumishi wako ili watu waweze kutambua ya kwamba Yesu Kristo mwanao yuko patakatifu pa patakatifu mbinguni akituombea. Tusaidie sasa, tutie nguvu kwa ajili ya kutambua kweli hizi na kuzipeleka kwa watu wengine ili waweze kuzitambua. Sisi ni wadhambi tusiofaa kitu mbele zako, ila kwa sababu ya damu ya mwanao Yesu Kristo aliyekubali kujitoa kafara kwa ajili yetu, tunapata kibali cha kukukaribia wewe kupitia mwanao. Saidia ndugu hawa wote tuliopiga magoti mbele zako. Wote tuna mizigo ya dhambi ambayo inatutesa na kutusumbua, lakini Bwana tunaamini ya kwamba kwa kafara ya mwanao tunapata msamaha. Tusaidie sasa mwanao Yesu Kristo atakapotoka katika patakatifu pa patakatifu, dhambi zetu tuweze kutanguliza zisitufuate nyuma, ili atakapotoka tuweze kuwa salama. Masaa na wakati huu tunapotawanyika katika mkutano huu, lakini sio mwisho wa mikutano. Endelea kuzidisha mibaraka zako na rehema zako, ili kutakapopambazuka tuweze kuwa ni wazima na wenye afya njema kwa ajili ya kuendelea kuhubiri ujumbe. Lakini wale waliopiga hatua za kutoka katika familia zao na kuja maeneo haya, mibaraka yako waweze kuondoka nayo Bwana, ili siku ile mwanao atakapokuja wote tuweze kumlaki mawinguni na kusema hakika huyu ndiye Bwana tuliyekuwa tumemngojea. Asante kwa sababu umesikia na utakwenda kutenda, ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi Mungu awabariki. Mzee wa kanisa, karibu kwa ajili ya
Dalili zinaonesha punde Yesu anarudi, ajali zaongezeka, vifo navyo vyakithiri, amani inatoweka pole pole duniani. Ipo siku iliyo ya amani ndugu. Dalili zinaonesha punde Yesu anarudi, ajali Vifo navyo vyakithiri, amani inatoweka pole pole duniani. Ipo siku iliyo ya amani ndugu, hayo yote yatakoma. Masumbuko yatakoma, punde Yesu anaporudi. Somo zima la ukombozi tutajifunza mbele za Yesu. Sauti ya Yesu bado inaita, ataka leo akuokoe. Sauti ya Yesu bado inaita, ataka leo akuokoe. Masumbuko yatakoma, punde Yesu anaporudi. Somo zima la ukombozi tutajifunza mbele za Yesu. Sauti ya Yesu bado inaita, ataka leo akuokoe. Sauti ya Yesu bado inaita, ataka leo akuokoe. Tunapoyaona hayo tuchangamke ndugu, hatuna cha kupoteza, tuna muda mchache. Raha za hii dunia zisitucheleweshe duniani, sisi tuwapitaji ndugu. Tunapoyaona hayo tuchangamke ndugu, hatuna cha kupoteza, tuna muda mchache. Raha za hii dunia zisitucheleweshe duniani, sisi tuwapitaji ndugu. Masumbuko yatakoma, punde Yesu anaporudi. Somo zima la ukombozi tutajifunza mbele za Yesu. Sauti ya Yesu bado inaita, ataka leo akuokoe. Sauti ya Yesu bado inaita, ataka leo akuokoe. Masumbuko yatakoma, punde Yesu anaporudi. Somo zima la ukombozi tutajifunza mbele za Yesu. Sauti ya Yesu bado inaita, ataka leo akuokoe. Sauti ya Yesu bado inaita, ataka leo akuokoe.